Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Leo ni siku muhimu sana hasa kwa hawa kikundi kinaitwa Kagera Group. Kagera Group ni kikundi cha wachimbaji wadogo eneo la Dilifu. Wamekuwa muda mrefu zaidi ya miaka 4 wakiomba leseni hapa madini ili kwenye eneo lao la uchimbaji, lakini wamekuwa na changamoto kubwa kwa sababu maeneo mengi ya eneo la Dilifu, Kapanda ilikuwa inamilikiwa na kampuni inaitwa Kijani Investment Company Limited. Lakini kutokana na juhudi, namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko kwa kushirikiana na Tume ya Madini wameweza kupambana ili eneo leseni hizi za Kijani ziweze kufutwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Kwa hiyo mwezi wa 4 Tume ya Madini ilifanikiwa kufuta hizi leseni za Kijani Investment Company Limited ili tuweze kuwagawia wachimbaji wadogo. Na kipaumbele kilikuwa kwa wananchi waunde vikundi vidogo vidogo ili tuweze kuwagawia leseni. Na mpaka napozungumza sasa kuna vikundi kama vitano vimeshaunda tayari na tumeshawapa leseni. Wameshaomba maombi ya leseni. Na leo hii tunawakabidhi leseni mbili kwa ajili ya kampuni la Kagera Group ili waweze kwenda kuchimba. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa hii kampuni ya Kagera Group waweze kuchimba, limewakabidhi leo leseni, waweze kuchimba kwa kufuata sheria ya madini ya mwaka 2010 na marekebisho yake ya 2017. Kwa wakiwa waangalie usalama kwenye machimbo, waangalie afya na mahitaji mengine kama ugonjwa wa COVID-19 ambao upo pia. Pia uchimbaji wao ufuate sheria na waweze kulipa kodi za serikali. Madini yote yanayopatikana yatakao kupelekwa kwenye soko la madini ambalo liko Katavi. Kwa hiyo wasitoroshe madini na wapa onyo wasiweze kutorosha madini, otherwise kama watatosha madini na itaonekana wachimba kutokufuata sheria, tunaweza kufuta hizi leseni na tukawapa watu wengine.
Asante. Kwa majina naitwa Jafet Antoni, ni katibu wa kamati tendaji ya kikundi cha Kagera. Na hatimaye ukweli mpaka leo tunaongea tarehe 29 tumepata leseni iko mikononi mwetu. Heshima zote kubwa nyingi zaidi, ukweli ni msifu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ni rais ambaye amekuwa mnyenyekevu sana kwetu sisi wanyonge, na badala sisi kuwa wanyenyekevu kwake ametujali, ametuangalia hilo, na ndiyo maana ukweli tunajisikia faraja kwa wakati wote tukizitembelea ofisi zote zinatusikia vizuri. Pongezi za dhati kwa siku ya leo tarehe 29, naongea kwa furaha, nimefurahi sana kwa kupata leseni ya uchimbaji mdogo kwa eneo letu la Kagera.
Kwa jina naitwa Adela Benedicto Vincent. Mimi ni katibu wa kikundi cha Kagera Group. Kwa kweli uchimbaji wetu tumezoroteshwa sana na leseni muda mrefu sana. Yaani tunachimba lakini mwisho wa siku tukitaka labda kwenda mbele hivi tunaambiwa kwamba nyinyi hamna leseni. Kwa mimi namshukuru sana Rais wetu John Pombe Magufuli. Ni mtu ambaye ameangalia wanyonge kwa kiasi kikubwa sana. Mara nyingi yani sisi tulikuwa tunafanya kazi kule inaonekana ni wamekuja wawekezaji, wakati wale wawekezaji tunakuwa ni sisi ndio wawekezaji. Tukichimba wanakuja kutufukuza, wanasema tokeni hapa nyie mko ndani ya kijani, tunafukuzwa, unaona. Lakini sasa hivi kwa kweli yani leo hii tuna faraja kubwa sana. Yani tunashukuru sana wa uongozi uliopo wa ofisi ya madini, tunamshukuru sana mkuu wa mkoa Juma Zuberi Homera. Yaani kwa ushirikiano wake mkubwa aliotupa. Tunawashukuru viongozi wote, waziri wa madini alikuja mpaka kule Dilifu, akaja tena mpaka kule Ibindi, sisi tukaenda. Kwa kweli waziri wa madini mimi namshukuru sana. Anaangalia yani wachimbaji wadogo, yani anafanya kazi yake kwa jinsi yani inavyotakiwa.
Mimi kwa jina naitwa Ismaili Idi, ni mjumbe wa kamati tendaji wa Kagera Group. Hivyo tu kwa tukio la leo nipende tu kuipa shukrani ya dhati serikali ya awamu ya tano sikivu kabisa kwa ajili ya sisi wanyonge. Napenda kumshukuru sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya Lilian Matinga na Juma Homera. Kwa kweli wametupigania, pamoja na ofisi hii ya madini. Ni kweli imetupa ushirikiano, kwa sababu tulikuwa tukifika hapa tulikuwa tunaambiwa ni wachimbaji haramu. Ina maana leo hii tumekuwa sasa ni wachimbaji halali. Hivyo basi napenda kuiomba serikali kwa kitendo walichokifanya leo cha kutupa leseni, basi tuombe sasa na vitendea kazi, tuone serikali inatusaidiaje. Kwa kweli katika wachimbaji wadogo kwa migodi midogo midogo ya wilaya ya mkoa wa Katavi, sisi tunaongoza na ni Kagera Group kwa kuuza dhahabu nyingi kuliko wachimbaji wadogo wote wa mkoa huu.